Hamjambo tena, tunawakaribisha katika kipindi cha lesson cha uchambuzi wa Biblia ambao tuko lesoni ya pili, ndio tunaenda kujifunza kwa pamoja. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha walimu wenzangu. Kwa dakika moja, walimu utasema jina yako kisha tutaendelea.
Hamjambo watazamaji, kwa majina naitwa Petronila Ahura. Karibuni nyote.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina ni Collins Gunga.
Watazamaji wapendwa, karibuni sana katika kipindi hiki. Kwa majina yangu naitwa Philip Ronana.
Watazamaji, ni wakati mwingine ambao tunawakaribisha kwa ajili ya uchambuzi wa Biblia. Kwa majina naitwa Boss Onyina. Karibuni sana.
Asante sana walimu wenza, tunaenda kwa lesson yetu. Kabla tujaanza, ningependa mwalimu Boss aweze kutufungulia kwa ombi.
Tuamini tupate ombi. Baba na Mungu wetu uishie mahali pa juu, asante kwa wema wako na ulinzi wako na upendo wako. Tunashukuru kwa sababu Baba tunashuhudia kwamba wewe ni mwema, umetuhifadhi umbali huu, tunasema ni asante. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua Biblia ili kwa pamoja iweze kutukaribia hata zaidi. Baba, tunaalika uwepo wako ianze nasi, yale mafunzo ambayo tunaenda kujifunza, hata watazamaji wetu nao vile vile waweze kubarikiwa kutokana na hii uchambuzi. Anza nasi hadi tamati, na ombi letu katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen. Asante sana, karibu sana. Tutaendelea na lesson yetu. Tunaenda katika kufanya lesson yetu ambayo inasema Genesis Foundation, the Genesis Foundation. Hapo ndipo tutaweza kuangazia na tunaona kuna picha ambazo zimeweza kuwekwa hapo na tutaweza kujifunza zaidi ili tuweze kuona. Katika Kiswahili wanasema ni mwanzo, msingi wa mwanzo ama wa mwanzo, si ndio? Asante mwalimu kwa kuweka hiyo vizuri. So tutaenda katika kitabu cha Yona, kitabu cha John 1 verse 29. Mwenye amefika hapa ataweza kutusomea ili tuweze kuelewa ya kwamba huu msingi ni upi.
Biblia inasema, the next day John saw Jesus coming towards him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world."
Asante. So the Genesis Foundation, msingi wa haya maneno ambayo tunaenda kujifunza, tutachanganya Kiswahili na Kizungu, so natumai mtakuwa sawa. So the Genesis Foundation ya haya mambo ambayo tunaenda kujifunza ni ya kwamba behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Na haya maneno yamezungumzwa na nani? Mwalimu Boss, haya maneno yamezungumzwa na nani katika kitabu cha Yohana 1:29? Haya maneno yamesemwa na nani kulingana na hiyo text ambayo imesema the next day John saw Jesus coming towards him and said, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Haya maneno yalikuwa yanasemwa na nani?
Haya maneno yamesemwa na Yohana anapoona Yesu akija. Kumbuka ya kwamba Yohana alikuwa ni kama alikuwa anaandaa kukuja kwa Yesu Kristo. Kisha baadaye unasikia akisema ya kwamba yule ambaye amefika basi ndiye yule ambayo nilikuwa namwandalia njia, ambayo mimi sina uwezo hata kumfunga kamba ya kiatu. Yaani yeye ndiye mkuu. Wengi walikuwa wanadhania ya kwamba Yohana basi ndiye Mwokozi. Basi Mwokozi anapokuja sasa, Yohana anathibitisha kwamba basi Mwokozi ndiyo amefika.
Asante mwalimu, asante kwa kuongezea hivyo. So jambo ambalo tunaenda kujifunza katika hii wiki ya lesson ambayo tunaenda kujifunza katika siku ya leo ni ya kwamba tunaenda kuangalia katika kitabu cha Ufunuo na tutaweza kuashiria mambo ambayo yapo katika Hiyo picha hapo. Kuna picha ambazo zinaonekana hapo. Ningependa Mwalimu Collins aweze kusema jambo ninapoenda katika Sunday. Mwalimu Collins, hebu sema jambo unapoona hapo introduction.
Thank you, thank you. That is a word I want the viewers to understand the meaning of the next day.
Yes.
This thing happens after the baptism of Christ.
Yes.
So when John baptized Christ, ni kielelezo ambao alikuwa anatuwekea, because by the way, Christ is God. Why was baptism necessary for him? Ni kielelezo tu ili sisi pia tukimwamini tuwe tunafuata nyayo zake. Sasa after ubatizo wake, the next day John saw him. That is where now the immediate context of the book of John chapter number 1 verse number 29. After ubatizo, kesho yake sasa, wakati Yohana alimuona ndio, oh, this is the Lamb of God who takes away the sin of the world. So the next day is not that there were some things that happened. Remember, he started his ministry after the baptism. So that next day he was in his normal ministry. That is when now John is pointing at everybody that, you know what, for the world to get remedy, you must believe in who? In him.
Thank you. Asante sana mwalimu. Tunapoangalia katika jambo ambalo linafuata ni the principle of the first mention. Sasa hapo tumetoka katika utangulizi ambao tumeangalia the Genesis Foundation. Msingi wa haya maneno ni ya kwamba kuna tumaini. Unajua, tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo, hata tunaposoma haya maneno ya unabii, hakika unabii unafaa kutuacha na tumaini. Unabii unafaa kuwa umetuonyesha ya kwamba Mungu bado hako na kusudi na sisi. Mungu anatuambia kwamba hawezi fanya jambo lake bila kuambia watu wake. Si ni kweli? Si hiyo ni kitabu cha Amosi inasema ya kwamba kabla jambo halijatendeka anaweza kufunulia watu wake waweze kufanya nini? Waweze kuelewa. So the first mention ambayo tunaangalia hapa, dada Petronila, hebu tusomee kitabu cha Isaiah 40 verse 7 to 8. Inasema vipi?
Nitasoma katika kitabu ya King James Version 40 verse 8.
Yeah.
The Bible reads 7 to 8.
7 to 8.
The grass withereth, the flower fadeth, because the Spirit of the Lord bloweth upon it. Surely the people is grass. 8. The grass withereth, the flower fadeth, but the word of our God shall stand forever.
Asante. Mwalimu Lunana, kulingana na hiyo verse, kuna mambo hapo tumeongelea about nyasi, na hiyo nyasi tukasema imelinganishwa na kitu fulani hapo, but ina conclude ikisema mwisho hapo inasema nini itasimama?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu litasimama. Hebu fafanua hapo kidogo, ni nini Isaiah anaposema haya maneno anaangazia?
Ama kwa kweli katika anazungumzia kuhusu neno la Mungu, ambacho tunaelewa ya kwamba wanadamu, akilinganisha na wanadamu, maisha ya wanadamu ni maisha machache tu, na wanaishi kama vile ametaja pale, nyasi ukua, huwa tunaona nyasi wakati mvua inanyesha inakuwa inatoa umaridadi, lakini wakati jua litakapokuja linakauka na kunyauka na linaisha kabisa.
Asante.
Na pale ikimalizia pale ndio anasema majani yakauka au lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Tuelewe ya kwamba neno la Mungu ndio litasimama milele. Kwa hivyo watazamaji, kitu ile ni ya muhimu sana ni kusoma neno la Mungu. Tujue mambo yote yataisha, lakini neno la Mungu litabaki kusimama milele. Asante.
Asante mwalimu. Tukiangalia katika kitabu cha Mika 3:6, boss, Mika 3:6 inasema vipi katika kitabu cha Mika 3:6? Ama yeyote atakayepata anaweza soma. Malachi, poleni, poleni, ni Malachi.
6. Kwa hiyo itakuwa usiku kwenu, msipate kuona maono, Tena itakuwa giza kwenu, msiweze kubashiri, nalo jua litawachwea manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao.
Samahani mwalimu, tuko Malachi. Mimi ndio nimekupoteza. Malachi 3 3 verse 6.
Malachi 3 fungu lake la 6, Biblia inasema, for I am the Lord, I do not change.
Inasema aje, Collins? Aha.
Amen.
Therefore you are not consumed, O son of Jacob.
Mwalimu boss, ukisikiza hiyo fungu ukiambatanisha na jambo ambalo linafuata understanding God's love, ukitoka hapo ushikanishe na understanding God's love, hapo vipi tutasonga hapo?
Nashukuru sana, nashukuru sana mwalimu. Collins, hebu rudia Malaki 3:6. Ningependa watazamaji waweze kusikiza kwa makini.
Malaki 3:6 inasema Mungu sio wa kigeugeu. Biblia inasema, for I am the Lord, I do not change. Therefore you are not consumed, O son of Jacob.
Nashukuru sana. Hiyo ni hakikisho ya kipekee. Natumai watazamaji, hili ni jambo la kuleta tumaini. Iko matumaini makuu ya kwamba Mungu wetu, hata tunapochafuka kwa njia ya kutenda dhambi, kwa kujua wala kutojua, bado upendo wake kwetu hata ndio inazidi kukita mizizi ndani yetu. Ndiposa tunaona katika hii siku hii inasema ya kwamba kule kuelewa upendo wake. Upendo wake ni upi? Nashukuru kwa sababu ile somo ambayo uliopita katika ile robo uliopita ulikuwa unazungumzia vile vile upendo wa Mungu. Tunaona huu upendo kama ungali unaendeleshwa. Kule kuelewa upendo wa Mungu. Sasa tofauti ya upendo wa Mungu kwa watu wake na sisi wanadamu ni kwamba upendo wa Mungu ni kule kutoa. Lakini sisi wanadamu huwa tunaangalia, je, ninapozungumzia upendo basi inanifaidi nini? What do I stand to benefit? We base our love on what is it that is of my own interest? What is it that I'm going to benefit as an individual? Lakini ndiyo sasa tunapewa mafunzo ya kwamba tuweze kuiga ule upendo ambao Mungu ako nayo kwetu. Na ule upendo ni wa kupeana, kutoa. Ndio sababu tunaona hata kwa mfano anapozungumza tunaelewa anaposema ya kwamba Isaka aende atolewe kama kafara. Ilikuwa ni ile kupima ya kwamba je, binadamu pia anaweza kukua na ule upendo ambao Mungu ako nayo kwetu, kwa sababu Mungu ametoa mwanake wa kipekee ili aje atufilie. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake wa pili, ndugu Runana.
Sema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka.
Nashukuru. Wachia hapo. Mwana wako wa pekee ambaye unamfanya nini? Unampenda, basi peana. Huo ndio upendo ambaye Mungu anatufunza kama wasikilizaji, watazamaji, kama Wakristo. Je, ile ambayo tunadhamini sana tunaweza kipeana? Hiyo ndio upendo ambayo inazungumziwa, sio ule upendo ambayo inaangazia, je, mimi inanifaidi nini? Napozungumza na ndugu yangu Amos, namuuliza Amos, utanidhihirishia upendo tu unaponipa. Basi sasa ninakupenda kutokana na ile ambayo unafanya nini? Lakini ninaweza kukupenda kwa kukutolea. Je, tunaweza kudhihirisha upendo kwa sisi kujitoa kwa wenzetu? Hii ndio funzo ambaye tunapata. Tunapoangalia kitabu cha Mathayo 3:17, tutaenda kujisomea watazamaji. Inazungumzia huo upendo, Mungu akikuja kuthibitisha kwamba tunasikia sauti ikitokea kwamba mwanangu ambaye ninafanya nini? Lakini tunaona the only son, the only begotten son, bado Mungu wetu anamtoa.
ili aje aturehemu. And that is why again we recite every other time John 3:16, for God so loved the world. Mimi na wewe, are we able to do anything closer to this that God requires of us? Ni swali kwetu hata kama walimu. Yes, asante.
Asante sana. Naona Mwalimu Collins kuna jambo, nakupa nafasi. Kabla hujaongea, ukitazama Understanding God's Love, mara ya kwanza upendo kukuwa mentioned, na kutokana na mwalimu venye amesema ya kwamba huu upendo unatokana kwa kupeana, na si kwa kupeana tu. Abrahamu anapoambiwa amtoe mwana wake wa kipekee, unapomtazama huyu ni mtoto ambaye amempata wakati ambao ni wa mgumu sana, alikuwa amemngoja. Alafu unajua hata wewe unafikiria huyu Mungu kweli ni Mungu wa aina gani? Jambo ambalo amekupa umengoja sana, alafu tena anakupa, alafu lakini kwa ndio maana Abraham anaitwa baba wa imani. Maana kupitia huu upendo, ile hali ya kumtoa yule mwana, hakika Mungu alimbariki. Collins, ulikuwa na jambo gani?
Mwalimu, tulianzia Malachi 3 fungu lake la 6 ambayo ilisema Mungu si kigeugeu.
Yeah.
Hii kwangu inanitia moyo sana kwamba kama ukweli alipenda ulimwengu na akatoa, hajageuka. Bado tu upendo wake ni ule ule, hajai change. So our God is a God of it is love. God himself is love. And now when we must understand the love of God, then we must know God himself. Is when, because First John naye akiongelea kuhusu hii anasema hakuna venye unaweza sema unapenda Mungu ambayo hujamuona na unachukia ndugu yako ambayo unafanya nini? No, in fact alikuwa ananiambia hakuna venye unaweza jificha ati unanipenda kama wale ambao uko nao karibu huwezi wapenda. Hii inatufundisha we receive that love from God is when we can distribute it.
Na pengine mwalimu, niulize swali.
Asante mwalimu. Aha.
Upendo Mungu tumeona akitoa willingly. Na mara nyingi sisi kama Wakristo tunaitishwa kutoa. Sana sana kanisani unaambiwa toa hii, toa hii. Tunaanza kulalamika, nimetoa upande hii, nimetoa hii. Mbona kanisa inatusumbua kutoa, kutoa, kutoa? Mnaweza changia aje hiyo swali?
Asante. Na nitampa nafasi mwalimu Lunana anapojibu akizungumzia kwamba where is the lamb. Mwalimu, unapozungumzia where is the lamb, na kwa ufupi ili tuweze kusonga kwa ajili ya muda ambao tuko nao. Where is the lamb, ukizungumzia swali ambalo ameweza kuuliza kule.
Asante. Kwanza ningetaka kutaja jambo moja pale ya kwamba vile watu huwa tunasahau sana. Unapata saa zingine uko na mali na unaona hiyo mali ni kana wewe mwenyewe ndio umejiwezesha kuipata. Tunasahau na Mungu, na vile tunaitishwa hata kama ifanye kazi ya Mungu, unaona tunalegea kutoa. Sasa hiyo ni kutofahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mali hiyo, na kama tungejua hiyo tungetoa mara moja, kama ni kuitishwa na kutoa. Asante. Kwa swali ambao tunalipata hapa ni swali ambalo liliulizwa katika sehemu hiyo ya Jumanne. Tunasikia maneno ya Ibrahimu. Ibrahimu anatiwa kwenye jaribu ambalo lilikuwa ni kali sana. Anapewa mtoto na pia huyu mtoto anaambiwa na Mungu amtoe kafara. Na ndio mpango ukapangika, yeye hakukataa.
Na mtoto anauliza huyu kondoo ako wapi? Sasa tutatue hiyo sasa.
Ndio sasa kwa maana pale tunaona swali, kitabu swali lifikie, si alichukua mtoto na wakaenda. Na wanapoenda anaangalia, naona kuna kuni pale, kuna moto amebeba, lakini kondoo wa kafara hayuko. Na ndiposa sasa anauliza baba yake, baba, tunaenda kutoa kafara, je, kondoo wako wapi? Swali jibu la babake ni rahisi sana, kwa maana anamueleza Mungu ndiye atapeana nini? Atapeana kondoo wa kafara. Na hapa katika sehemu hii tunaona mwana kondoo katika Biblia hutokea hadithi hiyo hiyo na ilivyotajwa kwanza kwa upendo, tunaona Mwanzo 22. Na bila shaka kondoo alipatikana kwa sababu Isaka hakutolewa kafara.
Kondoo alipatikana na kafara ikatolewa, lakini tunaona Ibrahim, imani ya Ibrahim ilikuwa kama sisi tungekuwa na imani kama hiyo, na diposa tunaahidiwa ya kwamba tukiwa na imani kama hiyo tutatenda mambo makuu. Kwa maana yeye walipofika pale alifuga mtoto wake na akamwekelea kwenye madhabahu amtoe, na tunaona wakati alikuwa tayari kumchinja, ndio Mungu malaika anatoa sauti na akamuonyesha, usiue mwanao, kondoo wa kafara ako pale.
Asante mwalimu. Ungependa kuguzia katika sasa wokovu wa sasa, ama tukiangazia sasa hivi, Mwalimu Collins, kwa dakika moja. Je, sisi ili tuweze kuokolewa ama dhambi zetu tunahitaji kwenda kutafuta kondoo tumtoe kafara?
Mwalimu, hapana, kondoo hatutatafuta saa hii juu hata haziko. Kama kutafuta saa hii tutazitoa wapi? Na hata kama tutapata, tutaipata kwa bei ghali sana ambayo hatutaweza. Kuna swali ambayo lesson imeuliza ambayo ningetaka sana tuiangalie kwa makini. Isaac's question, where is the lamb? You know, for Isaac to ask this question, meaning he has the background of what happens. In fact, hii ni funzo ambayo Mungu wetu anafundisha wazazi kuhusu watoto wao. Wakati wowote ambao walikuwa wanaenda, meaning this is not the first time. He knows tukienda kutoa kafara lazima hii ikue, lazima alikuwa na idea kutoka wapi wamekuwa wakifanya na nani? Na baba yake awali, sio hii ya kwanza. In fact, is there something we are doing, even if it is giving to our Lord? Do our young ones know and see the purpose of giving? Because do they have idea? Because Isaac, we see Isaac is asking like he has the full idea of what happens. Our salvation in all this, in fact, they were pointing to something bigger. That is the sacrifice of Christ himself. So if we are to actually slaughter them now, it's like we don't value the blood that was shed at Calvary. So we don't need any sheep.
Asante.
In fact, Paul is saying something in one of the books. I'll give you the text that the blood of goats and rams will not cleanse to the uttermost. That is why Christ came in.
Asante. So inaashiria ya kwamba Kristo kukuja, yeye mwenyewe amekuwa kafara, ambaye inatuambia tuliposoma kule ilisema for the Lamb of God who takes away the sins of the world. Dealing with death, Collins. Je, hapo tunaangazia nini tunaposema dealing with death?
This is one of the areas where we miss and we mixed. Because if you look keenly, you will realize that when death visited us, in fact, we will as well practice tradition. And it is a area that when we don't look keenly, we will serve other gods. The first death in the scripture was experienced by these two parents, that is Adam and Eve, when one of their righteous son was killed by an unrighteous son. That's what lesson is telling me. And in fact, the lesson writer was telling us that, by the way, if there is a death which is painful, it's that of the child to the parents. So they undergo some of the painful experience after losing their own one, or their loved one. And in fact, we see God himself is saying, is asking, where is your brother? And the unrighteous is answer unrighteously, am I suffered looking after my brother? And in fact, there, that verse, in fact, it may misquotiwa everywhere, because when God said that the blood of your brother is actually crying, leo hii is not the blood, but we see them. But you know, mama yangu alikufa 100 years, lakini alikuja. Okay. They are associating that with the word that God pronounced. But in fact, God was telling the brother that, you know what, I've known what you've done. You've taken life out of your brother.
And it is not right. So this area is an area that when we are dealing with, let us just do two texts only. Genesis 4 verse number 8. Genesis 4 and verse number 8. In fact, when I was looking this text, I'm like, God.
I will read from King James Version, Genesis 4 verse 8.
Read, sister.
And Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and slew him.
Up to verse number 15. That is what the lesson gives.
And the Lord said unto Cain, Where is Abel thy brother? And he said, I know not. Am I my brother's keeper? And he said, What hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground, and now art thou cast from the earth, which has opened her mouth to receive thy brother's blood from thy hand. When thou tillest the ground, it shall not henceforth yield unto thee her strength. A fugitive and a vagabond shalt thou be in the earth. And Cain said unto the Lord, My punishment is greater than I can bear. Behold, thou hast driven me out of this day from the face of the earth, and from thy face shall I be hid, and I shall be a fugitive and a vagabond in the earth. And it shall come to pass that everyone that findeth me shall slay me.
I think mwalimu, you can summarize the text
And the Lord said unto him,
In fact, achia tu hapo.
ili tuweze kuendelea.
In fact, this is the first time the Bible is talking about the word fugitive.
Samahani mwalimu kidogo, ningependa uangazie, tumekuwa na shida, kifo kimetokea, si ndio? Tumekubali wote kifo kimetokea hapo, si ndio? Je, Yesu kukuja kwake ni suluhu gani tunapata? Kifo kimetokea, kumekuwa na shida ya kifo. Yesu amekuja kufanya nini? Asante mwalimu.
Asante, asante sana. Hapo ndio nilikuwa naelekea. Kwa sababu kifo cha huyu brother haikuwa kifo ambao ilikuwa ilete wokovu. Na by the way, hata Kristo akikuja, wakati alikuja wa kwanza akiwa hapa duniani, watu walikuwa wanakufa. Juu tunaona akienda kwa Lazaro ambao alikuwa anakufa na akafufua nani? Lazaro. Lazaro anaishi bado? Alikufa bado. Meaning hata Kristo alipokuja, the lamb, we are still subjected to death. Until now he will defeat what? The devil. Is when now he will take us home where we will not experience death no more. So the reason as to why Christ is here is just to Joanna anasema anatengenezea nini? Njia. Ili alikuwa kuje atuelekeze kwa njia ya kwenda wapi? Mbinguni, mali hakutakuwa na nini? Na kifo milele na milele.
Asante mwalimu. So mwalimu hapa anajaribu kuangazia na kusema jambo la kwamba Kristo kukuja kwake, maana alikuja ili aweze kukomboa sisi wote. Yule ambaye atakayemwamini na atakayeweka maisha yake katika Kristo atajua kwamba hata atakapokufa kutakuwa na tumaini ya kwamba ataweza kufanya nini? Ataweza kupata ufufuo. So hapo hiyo tu, tukiwa na hiyo tumaini ndio tutaweza kujua ya kwamba tuko na tumaini kupitia, yani tumaini ambalo limeshinda nini? Limeshinda kaburi ama limeshinda kifo. Na hilo ndilo tumaini ambalo tunafaa kuwa nalo. Tukiangalia hapo the serpent, ni nini tunaona hapo ama ni nini inazungumziwa hapo mwalimu?
Asante. Tunapo ona mwandishi wa lesoni ameandika jambo jina the serpent, tunaona ya kwamba serpent ni nyoka. Lakini nyoka huyu tunashangaa sana katika Biblia ndiye amepewa majina mengi. Hakukuwa anaitwa nyoka in the first place, alikuwa the morning star. Na alikuwa akiweza kufanya mambo mazuri, akiweza kufurahika. Lakini tunapata ya kwamba alipoingiwa na pride, kiburi ama majivuno, yaliweza kufanya Mungu aweze kukasirika na yeye na aweze kumtupa hapa chini. Na alipokuja hapa chini tunaona ya kwamba aliendelea kuwa more enraged, aliendelea kuwa na hasira nyingi, na hasira hiyo imemfanya hadi wakati huu anaendelea kupotosha wewe na mimi.
Anaendelea kukutia maneno. Tukiangalia katika kitabu ya Genesis, naona vile aliweza kudanganya ule mwanamke pale katika shamba la Edeni, anamwambia utakapokula lile tunda hautakufa. Lakini Mungu alikuwa amesema ukila hakika utafanya nini? Utakufa. So huyo shetani anaendelea na hizo vita. Na kwanza sasa hivi mwalimu ameweza kudouble vita zake. Uongo wake utazidi. Lakini tumaini letu ni kwamba hata anapoendelea na uongo, Mungu anazidi kutufungulia ukweli kupitia kwa unabii huu, tuweze kujua na tuweze kufahamu ya kwamba shetani yupo na vita vyenye vinaendelea duniani sasa hivi ni katikati yake na yule Mwenyezi Mungu. Na tunaona ya kwamba unaposoma hata kitabu ya Ufunuo tunaambiwa ameweka mkia wake hapa chini kukuja huyu mtoto anapozaliwa aweze kufanya nini? Kummaliza. Ni kwamba anataka neno la Mungu lizimee ndani yako, lizikue, lisipate chemchemi ndani yako. Lakini utafanya nini? Tuweze kupigana kupitia kwa kusoma neno, kupitia kwa kuomba, na Mungu kwa sababu ni mshindi atazidi kuwa mshindi, kwa maana habadiliki.
Amina, amina. Ni mambo ya tumaini, na tukiendelea kuelewa na kujifunza lesson yetu, Mwalimu Lunana, sijui ni jambo lipi umejifunza kutokana na lesson hii ambayo tumejifunza katika siku ya leo?
Lesson hii ya siku ya leo kuna mambo mengi ambao nimejifunza, lakini nitataja machache ambacho
Kwa ufupi tu mwalimu.
ni ya muhimu sana kuhusu kifo. Hebu nitaje kidogo kuhusu kifo. Hawa wazazi wa kwanza hawakuwa wanaijua kifo ni nini, lakini ilitokea kwao kwa ghafla, na hiyo ikawa ni huzuni kubwa kwao, kwa sababu wamezaa mtoto na pia ameondoka. Tunaona pale mwanzo walipokula tunda walielezewa hali watakufa, lakini walikufa kimwili? La hasha, hawakufa kimwili. Lakini tunaona matokeo ya dhambi, tunaona mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na ndiposa tunaona kifo kilitokea mara moja, na hiyo ikawa ni uchungu mwingi. Sehemu ingine ningetaja kidogo ni kuhusu shetani. Tunaona huyu nyoka vile anawadanganya, anawaonyesha ya kwamba hii kitu tunda ni muhimu, na watakapokula watakuwa kama Mungu. Na sijui kama walijiuliza ya kwamba kwani wakati huo walikuwa kama nani? Mbeleni kitabu wa kule si walikuwa bado wako kama Mungu, waliumbwa na mfano wa Mungu. Sasa hiyo tunaona ni shida, na shetani kwa ujanja wake anakuingisha kwenye mtego.
Asante mwalimu. Mwalimu boss, hebu sema jambo kwa dakika moja, jambo ambalo umejifunza.
Nimefurahishwa na hilo swali ambayo mwalimu mwenzangu ameuliza. Je, walijiuliza kwamba walikuwa wanafanana nani? Na tunaangalia hapo mwanzo Mungu akiumba, ule upendo ukidhihirishwa wazi anaposema basi tuumbe binadamu kwa mfano wetu. Huo ni upendo, ni ishara ya upendo wa kipekee. For you to identify a thing with you, there must be love. Na ndiyo sababu hata baada ya mwovu shetani kukuja na ila zake na kupotosha binadamu, bado Mungu vile alisema ya kwamba habadiliki. Kumbuka katika kitabu cha Malaki alisema ya kwamba habadiliki. Ule upendo ambao alihakikisha ya kwamba ameumba nao binadamu hakuibadilisha. Ndiposa akaamua kutuma mwanake wa kipekee ili aje arehemu binadamu. So that love can still exist. So even if the devil come, remember devil was a part of the team ya Mungu, lakini akafanya ujanja na akabadilika na hata akatufunza uongo ambao tunaona katika maisha yetu. But God still is showing us love today. It is up to us kuweza kukubali kupokea huu upendo wa Mungu na kuweza kujivunia. Manake sure enough, if we love him and do according to his will, we are assured of eternal life. May God bless us.
Asante sana walimu wenza kwa kushirikiana pamoja. Mungu azidi kuwabariki. Watazamaji, tunawashukuru pia kwa muda wenu, na mzidi kusubscribe na pia kushare kwa ajili ya wengi kufikia ujumbe. Tutamaliziwa na ombi kwa dada yetu aweze kutumaliza kwa ombi.
Tuamini, tuombe. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu kwa mafundisho ambayo tumeweza kuwa nayo. Baba, tunaamini ya kwamba tumeweza kujengeka. Hebu yaweze kutusaidia katika maisha yetu tunapoishi, tuweze kuishi kama watu ambao wanakufahamu wewe zaidi ndani ya mioyo yetu.
Tunakushukuru hata kwa wale wana mitambo wote ambao wameweza kutushughulikia hapa. Tunaomba ukaweze kuwabariki unapobariki wale wengine. Watazamaji wote kawabariki wanapoendelea kusikiza neno hili, waweze kuvutwa kwako hata zaidi. Waendelee kujitukuza kwa maisha yetu, kwa maana tunakutumainia kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi wetu. Amen.
Amen.